You are in sin that way.
Na hukumu ya tendo baya, hukumu yake haiji haraka.
And an evil act, its condemnation doesn't come speedily.
Haleluya, haiji haraka.
Hallelujah. It doesn't come speedily.
Tusomee tena.
Read for us again the same.
Mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake.
Ye have heard that it was said by them of old time, Thou shalt not commit adultery. But I say unto you that whosoever looketh on a woman to lust after her hath committed adultery with her already in his heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema ameshatenda moyoni mwake, ameshatenda.
He says he has already committed in the heart.
Viungo vitauma sawa sawa na yule aliyetenda matendo.
The limbs will pain like that one who committed the act.
Kile kitendo hata si kitu, ile ni kama kutia sahihi, lakini umehukumiwa kitambo.
The act is nothing. That is just like signing down. But you are judged straight away.
Mifupa itauma hasa, si kwamba ni kwa sababu ya matendo tu, hata hayo mawazo yatafanya mifupa iume na mishipa uone imekatika, damu zinatoka.
The bones will ache, not because of the act only. Even the thoughts will make the bones to ache, and the muscles cutting and blood oozing out.
Amen.
Amen.
Maana umetenda dhambi katika nafsi yako, kimawazo, kifikra.
Because you've committed sin in your soul with thoughts and imaginations.
Ndio tafuteni utakatifu, hata kwa mawazo, kwa fikra, kama alivyosema Paulo, iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu.
That's why seek holiness, even with your thoughts and imaginations. As he said, Paul, be holy as I am holy.
Na ni Bwana Yesu anasema hivi.
And it's Jesus who said that way.
Hatuwezi wenyewe, atuwezeshaye ni Bwana Yesu.
We can't on our own. One who can enable us, the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Usiseme nitawezaje kama mume wangu yule hanijali mimi, mwezi mzima yuko na hanijali.
Don't say, how will I manage this? If my husband there doesn't care me, the old man, he doesn't care me, that's not a license for you to go to sin.
Hiyo si license ya kuwa utende dhambi. Haleluya.
Hallelujah.
Si license hiyo.
It's not a license for you to go to sin.
Ndio kwamba ukienda dhambini
That when you go to sin,
itakuwa si dhambi, Mungu atakuhurumia, maana sasa ni kwa vile mume unaye na hakujali, kwa vile mke unaye lakini hakujali.
it won't be sin. God will be merciful because your husband doesn't care about you. Because your wife doesn't care about you.
Sasa iwe haina neno.
Now to be legal unto you.
Hukumu iko.
Condemnation is there.
Hukumu iko. Ni kikombe hakijajaa.
Condemnation is there. A cup is not full yet.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio msiwe humu mkaiga mabaya, mkaiga mabaya, mkaiga mabaya.
That's why don't be here and emulate evil.
Msiwe humu.
Don't be here copying evil.
Tuliitiwa kwenda mbinguni.
We were called to go to heaven.
Na anasema bila utakatifu huwezi kumuona Bwana.
And he says, without holiness you can't see God.
Amen.
Amen.
Turudi pale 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 Warumi, maana tutafunga nao Warumi.
Let's go back to Romans.
Ndio anasema dhiki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu,
That's why he says tribulation and anguish upon every soul of a human being who does sin.
Myahudi kwanza na Myunani pia.
The Jew first and the Gentile too.
Wafanya uovu wa kutotolea Mungu zaka na sadaka na shukurani, kushiriki kazi za Mungu, tena wataka heshima ya kubarikiwa njia zako ije.
You are committing evil, not offering unto God tithe, alms, thanksgiving. You don't partake in the works of God. Again, you want honor to be blessed in your ways.
Mkutano kama huu upite kama hivi,
Such a crusade like this one here,
wasema huna cha kutoa hata robo kilo ya sukari.
you say you've nothing to give, even a quarter kg of sugar.
Amen.
Amen.
Tena wataka heshima ya baraka.
Again, you want honor of blessings. Okay, no.
Haleluya.
Hallelujah.
Wataka heshima ya baraka, hata robo kilo, hata kilo moja, hata tomato angaa fungu moja tu la shilingi 10,
You want honor of blessings. Even a quarter kg, even 1 kg. At least tomatoes costing 10 shillings
usiweze.
that you're not able to do.
Tena heshima ya kufanikiwa wataka kivipi?
Again, honor to prosper. How?
Na Biblia Yesu alisema aliye nacho ataongezewa, na yule ambaye hana hata kile alichonacho tunyang'anywa.
And Jesus said, one with something shall be added more, and one without, even the little he hath will be denied.
Aliye nacho,
One with something, hallelujah, shall be increased.
haleluya, ataongezewa. Ulikosa tomato angaa fungu moja
Did you lack tomatoes only 10 shillings?
au vitunguu angaa fungu moja la shilingi 20,
Or even onions costing 20 shillings?
angaa vikarange mboga ya siku moja.
At least to fry the food for one day.
Vitunguu vya shilingi 20 vinakaranga angaa sufuria moja la mboga.
Onions, 20 shillings, one pan can be used for.
Iwe vitunguu ni vyako wewe, umetoa wewe vitunguu hivyo,
Your own onions, 20 shillings.
uone kama utakosa heshima na baraka
You see if you'll miss the honor and blessings.
kwa uchache wako huo.
With the little you have, when they get to blessings, those who gave a lot, you too, you're among them.
Wakiingia barakani wale waliotoa vikubwa, nawe uko hapo hapo, nawe utakosa.
You won't lack something.
Amen. Maana hiyo ndio milioni yako hiyo.
Amen. Because that is your million.
Ndio Yesu akasema siku moja, Yesu alikuwa kwa ibada ya Jumapili, Akaona watu wanatumbukiza manoti manoti manoti, lakini akasifu mama mmoja mjane ametoa senti kidogo sana, akasema huyu mama huyu ametoa kuliko ninyi nyote,
That's what Jesus said. One day Jesus was serving. He saw people bringing a lot of notes and notes. But he praised one widow. She gave some little cent. He said, this woman here has given surpassing you all.
ninyi nyote.
All of you. Okay.
Wakasema wewe pastor, kivipi?
They said, you pastor, how?
Laki nzima nimetoa.
100,000 I've given myself.
Akasema ninyi mmefanya kupunguza tu, si ile sauti Mungu amewaagiza.
He said, you've just reduced not the voice God commanded you.
Mmebakisha madeni yenu, sije mkafukuzwa na nyumba,
You've spared the money for your debts, lest your house have closed, lest your house is evacuated.
sije mkafungiwa nyumba, lakini mmetoa kweli, lakini si ile sauti ya Mungu.
But you've offered truly, but not as the voice of God is.
Huyo ametii sauti ya Mungu vile ilivyomwambia, ni senti kidogo, na Mungu akamwambia toa yote.
This one has obeyed the voice of God as it commanded her. Very few cents, and God told her to give all.
Hakubakisha, maana akirudi nyumbani ale apate chakula.
She never spared it to cater for her food later.
Ndio maana amewazidi, maana ametii sauti ya Mungu ilivyomwagiza.
That's why she has surpassed you all, because she has obeyed the voice of God as it commanded you.
Na kinasema chuo, utakaposikia sauti ya Bwana Mungu na kutii kama inavyokuagiza, ndipo baraka hizi zitakujia na kukupata.
And the Bible says, once you hear the voice of the Lord thy God and obey as it commands you, that is when these blessings will come and surpass you.
Ndipo, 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 ile ndipo ni utakaposikia sauti ya Bwana Mungu.
That is when, that is when, that is when, that is when, when you hear the voice of the Lord thy God.
Iwe ni kichache, lakini ndio Mungu amekuagiza.
To be little, but God has commanded you.
Kile kingi huna, lakini amekuagiza hicho, ndio sauti ya Mungu hiyo.
You don't have much, but He has commanded you. That is the voice of God.
Sasa ile ndipo ndio inatimia kwa watu kama hao.
That is when will come to pass to such a people.